Patie mfano utakusaidia. Kwa vijana na mabinti mnahitaji utulivu wa hali ya juu sana na kutusikiliza sisi. Mimi naona unaweza ukanieleza jambo, lakini naona kwamba mwisho wake utakuwa namna gani. Tunategemea jicho la ndani, tunategemea kupewa information sahihi. Haleluya. Mungu, kwa sababu ya mvua huwazi hata kwenda nyumbani. Oh, tulia. Haleluya. Wenye dozi leo haunywi dozi, unatoka hapa na umepona kabisa. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi wapi? Usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa wakajitwalia. Hiyo ndio tatizo linaanzia pale, wake wowote. Sasa mimi unapokuja unaniambia jambo hilo, siwezi nikakuruhusu kwamba upate tu mke au mume yeyote, kwa sababu mbele kuna tatizo. Hebu malizia kusoma hapo. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na nini? Kwa kuwa Sasa unaona kijana wako anakoelekea siku zake hazitakuwa nyingi, utamwangalia tu. Unaona kabisa huyu mwanangu wa kike huyu, hizi mbio anazopiga siku zake hazitakuwa nyingi. Sasa utakuwa mzazi mpumbavu sana kama utanyamaza. Jambo hili lilimgharimu Eli. Sema Eli. Katika kitabu cha Samueli. Eli katika kitabu cha Samueli, yeye alikuwa katika Eli alisikia habari za matendo au matukio watoto wake jinsi wanavyofanya, akatulia. Na unajua alikuwa anafanyaje? Walikuwa wanazini, wanalala na wanawake wanaohudumu madhabahuni. Alisikia. Swala hilo liligharimu utawala wake kuanzia hapo. Na Mungu alikuwa ameapa kwamba nyumba yake watakuwa watumishi wa Mungu milele. Mungu akasema nimebadilisha. Anafanya ubaya au anaelekea kwenye ubaya ukanyamaza, hiyo pia inaweza ikakula wewe.
Nitasoma.
Soma kabisa.
Basi Eli alikuwa mzee sana, naye
Ni Ufunuo sura ya ngapi? Na
Samueli wa kwanza
maana watu wanaweza kuwa wanasubiria kwa Wakorintho wa pili. Samueli wa kwanza
sura ya 2 na mstari wa 22
sura ya pili 20 na ngapi?
na mbili
20.
na mbili.
Soma sasa.
Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote
Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari ya mambo yote
ambayo wanawe
ambaye wanawe
waliwatenda Waisraeli,
waliwatenda Israeli,
na jinsi walivyolala na wanawake
jinsi walivyolala na wanawake
waliokuwa wakitumika
waliokuwa wakitumika katika hema.
mlangoni pa hema ya kukutania.
Alisikia.